Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawashikilia watu watatu akiwemo mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Miraji Isa mwenye umri wa miaka 29, mkazi wa Tandale Kinondoni, kwa tuhuma za mauaji ya mtu ambaye ni raia wa China aliyefahamika kwa jina la Liu Xianhu Jianxi. Tukio hili limetokea tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka huu wa 24 maeneo ya bonde la Jangwani, Msimbazi, Ilala, ambapo majira ya usiku watuhumiwa hawa waliruka ukuta wakaingia kwenye yadi ambayo ni ya kampuni ambayo marehemu alikuwepo, lakini wakafanikiwa kwenda kwenye yadi ya kampuni ya PTC Investment wakaiba baadhi ya bidhaa zinazozalishwa pale na kutokomea baada ya kuwa wamemshambulia, na baadaye raia huyu wa Kichina akapoteza maisha. Upelelezi wa kina ulifanywa na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa hawa, wakahojiwa baadhi ya vitu ambavyo viliibwa katika eneo lile vimepatikana. Watuhumiwa hawa watafikishwa mashauri yao kwenye ofisi ya mashtaka, na baada ya uchambuzi wa kisheria wataweza kufikishwa mahakamani kwa kadri ofisi ya mashtaka itakavyoona inafaa. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na jeshi hili kutoa taarifa mbalimbali zenye viashiria na matishio ya kihalifu, lakini hata ikitokea bahati mbaya kama kuna tukio limetokea, basi washirikiane kutoa taarifa mbalimbali ili wahusika wakamatwe haraka na kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria kwa ajili ya kuona haki inatendeka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kusisitiza halitakuwa na huruma kwa watuhumiwa wowote wa makosa ambayo yatakuwa yanapangwa au yanataka kutendeka. Jeshi litahakikisha kwa kushirikiana na wananchi watuhumiwa wapate fursa na wanashughulikiwa vikali haraka kwa mujibu wa sheria.